Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza akizungumza na kituo cha habari cha Sauti Digital kutokana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutangaza kuwania nafasi ya wenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa wakati wa mkutano wa wanahabari uliofanyika Alhamisi tarehe 12 Disemba 2024. Bagonza amesema kwamba vyama vyote vya siasa hapa nchini ni vyama vya viongozi, sio vyama vya wanachama. Vyama vyetu vya siasa hapa nchini vina tatizo moja kubwa, ni vyama vya viongozi, sio vyama vya wanachama. Matamshi ya wanachama hayaheshimiwi na viongozi. Kwa hiyo nani anagombea, nani hagombei, kwangu sio tatizo. Tatizo nililonalo ni kwamba michakato ya kidemokrasia ndani ya vyama vya siasa hapa nchini bado ina kasoro kubwa, kwa sababu inaruhusu viongozi kumiliki vyama badala ya wanachama kumiliki vyama. Jambo la pili, kwa kulinganisha Chadema na CCM, hata ndani ya CCM huwa hawachagui mwenyekiti, wanasubiri wanapoteua mtu kugombea na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisha wanamteka anakuwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo sidhani kama CCM ni modo nzuri ya kuchagua viongozi wa chama, kwa sababu hata sehemu kubwa ya wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho sio wa kuchaguliwa, bali ni wale wanaoingia kwa nafasi zao. Kwa hiyo wanatumia itikadi zaidi kuliko demokrasia ndani ya chama cha CCM. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Bagonza. Nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema tatizo kubwa ni kiini cha tatizo ni ubinafsi. Chama tawala na upinzani wote wana ubinafsi, wameweka maslahi binafsi mbele. Tuna safari ndefu, upinzani unasubiri demokrasia, lakini hawa demokrasia ndani wanasubiri isiyoisha. Mwingine anasema haya yanayotokea kwa kuwa kuna upungufu mkubwa viongozi katika hivi vyama na hakuna program za kutengeneza viongozi, na viongozi wengi wazuri wanaogopa kujiunga, hivyo inapelekea watu wengi wasio na uwezo wa kiuongozi kupatiwa nafasi, na ndio wanaharibu taswira za hivi karibuni. Mwingine anasema nakubali sana askofu, na kwa mantiki hiyo tunahitaji kuwa na developmental state, we need some action and strong implementation kwenye mambo ya msingi, then tunaenda sasa kuwa democratic state. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kauli ya Bagonza. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.